Chuki ya wazi ya Diamond Platnumz kwa mrembo Rushaynah aliyefunga ndoa ya wazi kabisa na Haji Sunday Manara imewekwa wazi na Haji mwenyewe baada ya kueleza namna ambavyo Diamond Platnumz alikuwa mbogo kwa Haji baada ya kutaka kufunga ndoa na Rushaynah na hata baadaye kufunga naye ndoa kabisa. Kumbe mwanetu bana hakufurahishwa kabisa. Hili hapa ni gumzo kidogo leo kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Watu wameshangazwa sana pia na hili ambalo amelieleza Haji Sunday Manara. And of course pia though hajamtaja Rushaynah, lakini ndio tunakumbuka mwanamke ambaye mwenyewe alimuoa, na hii ilikuwa ni mwishoni hivi, na mara nyingi pia Haji alikuwa akiwa karibu sana na Rushaynah pale anapokuwa na Diamond Platnumz. Tuliona hiyo mara ya mwisho, kuna watu walisema Platnumz hivi, walisema Diamond bana ni kama alikuwa anamvizia, anamnyemelea hivi Rushaynah kwa macho ambayo alikuwa anampiga. Kwa kuna picha moja ilikuwa na trend kwenye mitandao yetu ya kijamii, kama unaikumbuka fresh, ilikuwa ni Diamond Platnumz akiwa na Haji Manara, lakini Haji alikuwa na Rushaynah pia pale kwa El Bugatti. So kuna washikaji wakasema mbona Haji hili jicho kama anamtaka hivi huyu mrembo bana, si unaikumbuka hii fresh eh? Noma sana. Sasa ni kama Haji ameamua kuvuruga tu mwisho wa siku ili pote ya pwete baada ya kuzungumza hiki ambacho amekizungumza. Sidhani kama Rushaynah atakuwa ameichukulia poa hii. Bana, manake hii ndio ile wanasema mashemeji bana waga wana siri sana, na mashemeji wasipokuelewa kwa mwanao, yani kwa yule mwana, alafu wana wakawa hawakuelewi we shem kama shem, inakuwaga ngumu sana kutoboa kwenye pendo. Yani ogopa sana mashemeji wakiwa hawakuamini. Kuna picha moja nakumbuka juzi ilikuwa na trend sana, washikaji wamemweka kati shemeji, wanamzoom kweli. Kuna mmoja anasema zoom macho tuone kama anavutia, mwingine anasema zoom tumbo kidogo, mwingine anasema zoom miguu, zoom kalio. Na niwajuze tu kwamba mashemeji, hivi ndivyo sisi wana huwa tunakaa kikao, though pia girls huwa wana vikao vyao wanakaa kutudis. Wanawake bana huwa hawatukagui sana kama sisi tunavyokagua wanawake. Sisi tunafuatilia bana, unachunguza kweli kweli, unaangalia kidogo kiuno kimekaaje, unaangalia kijitumbo kidogo, unaona mbona litumbo hili. Lakini kwa wanawake kidogo nafikiri wao huwa wanatukagua pesa tu, wanamuuliza tu mwenzao vipi financially. Ukiachana na pesa, kitu cha pili ambacho girls huwa wanaulizana ni tuyaache hayo bana, but hizo ni vitu ambazo wanawake huwa wanaulizana tofauti kabisa sisi ambavyo huulizana na washikaji zetu, vile tunasema mzumu kidogo hiyo hayo meno. Kuna time watu walikuwa wanadisi sana meno ya Zari the Boss Lady wakisema eti mbona kama meno hayajakaa vizuri. Noma sana bana, najikuta na smile mie maisha haya. Sawa sawa bana, nikurudisha tu kwenye story ya bwana Elibugati kwa kile ambacho amekizungumza, kwa maana kukiweka wazi. Moja kati ya jambo ambalo Haji amelizungumza, kwa sababu yeye amekuwa karibu sana na bwana Simba la Simba Dangote Diamond Platnumz, ametujuza pia kwamba Diamond Platnumz alimkazia na kugeuka mbogo kwa maana ya kipindi ambacho alipokuwa akioa mwanamke wa pili. Anasema kuna mwanamke nilimuoa bana, Simba alinikasirikia kweli kweli. So nafikiri ni nani huyo? Sio watu wazima bana. Anasema Diamond Platnumz hakupendezwa kabisa na ile ndoa, lakini pia alienda mpaka ukumbini kwa Haji kwenye harusi huku akiwa amekunja sura, kwa maana alikuwa anamwambia Haji huyu mwanamke utoboi naye bro. Sasa kama juzi niliona kuna watu wanasema hivi inakuwaje mtu hajaoa anamshauri mtu alooa. Chukua hiyo. Unaona Haji anasema Diamond Platnumz alimwambia bwana Haji kwamba brother, kwa hii pisi hapa bwana hutoboi. Yaani hapo hutoboi bro. Jipiganie utafute pisi nyingine, lakini kwa hii hapa hii bwana Bigi hutoboi. Na mwisho wa siku tumeona Haji ameshindwa kabisa kutoboa na ile pisi. Ushauri pia sometimes unatoka kwa mtoto kwenda kwa mkubwa na huwa unafanya kazi. So punguza dharau mwanae tu, maisha yako kasi sana. Unafikiri Rushaynah atakuwa amechukuliaje hii story ya Haji Sunday Manara? Manake Rush pia alikuwa anasikiliza sana nyimbo za Diamond, lakini au ndio maana alivyoachana na Elibugati alienda kwa Harmonize pale nyumbani kwake akakuwa the boy. Alikuwa anafahamu kabisa Simba hampendi nini. Alikuja kuwa team Konde, ila Konde hakumwaminia. Konde alikuwa anataka nyashi zilizoenda, yani ile nyashi, we nyashi. So hiyo ndio kitu alikuwa anataka Konde thing. Kwa hivyo ilikuwa ngumu kidogo kwake yeye kuweza kusurvive naye. Watu wanataka vitu bana. Ukimfuatilia Rushaynah pia yuko na hiyo kitu, lakini hapana, hii ya Posh Queen hii ni overdose kabisa, bonge moja la kitu.
Iweka fresh. Sawa bana, hii hapa ni Hot Chamber, mimi naitwa Samba. Let me say it out today hapa, then we'll be back soon, tuendelee pia kuzungumza pamoja.